Mungu anaongea na watu kupitia watu. Mungu anawaonya watu kupitia watu. Mungu anawakumbusha watu kupitia manabii wake. Sauti ya Mungu inapenya kwenye midomo ya watu na kuja katika jamii. Wengi wanadharau. Ni kwako tena kiongozi wa nchi, ambapo Mungu ametutuma kwako mara nyingi tangu tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2025, kabla hujawa hata hujachaguliwa, hujawa elected kuwa nominee, kuwa mgombea katika nafasi hiyo, tulitoa ujumbe kukuambia kuwa Mungu hajakupa kuendelea. Kama utaendelea, mengi mabaya yatakuwa yanaambatana nawe. Wapo wengi wanaosema huu ni unabii wa kutisha. Wapo wengi wanasema baada ya kuombea watu, baada ya kuombea viongozi, unatangaza mauti. Sio kila unabii ni wa kuombea. Tena hapa wako viongozi wengi, wapo watumishi wa Mungu ambao wameacha ule ujumbe ambao Mungu amewatuma na kugeukia zile jumbe za kinafiki. Wameona hatari, wanasema amani. Wameona panga, wanasema salama. Hao malipo yao yapo kwa Mungu. Lakini nipo hapa kusema kile Mungu alichonituma kwa yeyote yule na yeyote atakayenituma na kunielekeza kwake, nitaeleza kama ambavyo Mungu amesema. Katika unabii ambao mwanzo niliutoa mwezi wa 5, nilisema ya kwamba kiongozi wa nchi Samia Suluhu Hassan hana kibali cha kuendelea. Mungu anamshauri mbele yake ni kuna giza, mbele yake kuna matatizo. Unabii huu nimeweka kwenye akaunti hii zaidi ya mara moja, kwa hiyo sitaurudia hapa kueleza, lakini nipo kueleza zile nguo tatu katika unabii huo zina maana gani, na kitendo cha wale wasaidizi wake kusita na kugombana na kumwacha peke yake, wakigombana wakisema asiende, asiende, asiende. Hiyo asiende ni nini? Nini maana ya asiende? Na nini maana ya nguo zake tatu kuwekwa kwenye benchi hadharani, nguo za kiongozi wa nchi, tena zikiwa zimekunjwa kunjwa hazijanyoshwa, na yeye kuvaa nguo ambayo haijanyoshwa. Nguo hizo tatu ambazo hazijanyoshwa pamoja na ile moja aliyovaa ambayo haijanyoshwa, jumla yake ni 4. Ni muda aliobakiza kiongozi wake au mtangulizi wake Magufuli. Ni miaka hiyo 4 ambayo imetosha, na Mungu amesema imetosha kwa yeye kutumika katika nafasi hiyo. Nafasi hiyo ambayo Mungu amempa iliishia hapo. Nami nikasema katika unabii huu ya kwamba niliona kijana amekuja akazikusanya zile nguo akazikunja kunja na akaziweka kwenye mfuko, sio begi, ni mfuko. Roho akanifunulia kuwa huu au hii ni ishara kwamba muda wake, kibali chake kimeishia hapa, kimekunjwa. Nguo ni roho, ni nafsi, ni mtu. Kwa hiyo atakapozidi, mwisho wake ni matatizo, mwisho wake ni kifo, mwisho wake ni mauti. Tawala wake hautakuwa na nuru, ni matatizo, ni majanga, ni kifo. Na hiyo safari ambayo watumishi wake, wasaidizi wake wanamsihi mara zote kwamba asiende, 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 ni yeye kuingia katika nafasi ya kugombea kama alivyoingia sasa. Hiyo ndiyo safari mbaya kwake. Hiyo ndiyo safari ya mashimo kwake. Hiyo ndiyo safari ya matatizo kwake. Ndio maana Mungu alileta ujumbe kwake kabla hata ya uteuzi wa nafasi hizo haujafanyika, wakadharau. Mwezi wa 5 tarehe 10 ilitoa unabii huu. Nikarudia tena na tena. Sasa Mungu anasema mwambie maana ya nguo tatu, maana ya ujumbe huu kwake ni nini? Kwamba mbele yake hakuna nuru, ni mauti, ni kifo, ni matatizo. Wanaosema kwamba unabii huu unatisha, wanaosema kwamba baada ya kumwambia, baada ya kumwombea kiongozi wewe unaombea mauti, sio kila unabii wa kuombea, sio kila unabii wa kusema amani. Upo unabii ambao Mungu anatoa maonyo, anatoa taarifa, anakuelekeza mbele kuna shimo, usikanyage hapa. Wewe unakataa, unakwenda. Likikupata la kukupata, utasema Mungu ameniacha.
Nchi hii ya Tanzania, jueni ya kuwa ni nchi ya mapenzi ya Mungu, ni nchi ya sanduku la agano. Kiti cha enzi cha Mungu kipo hapa, sanduku la agano lipo hapa, mjumbe wa agano yupo hapa. Mungu anaongea na dunia kutokea hapa. Kibali cha Mungu kinaposema hapana, uridhiki ya kuwa ni hapana. Unachoenda kukutana nacho ni matatizo, ni shida, na mwisho ni kifo. Kumbuka ya kuwa hata katika Biblia wapo watu waliotii unabii na Mungu aliondoa madhara na adhabu ile kwao. Ukitazama katika mji wa Ninawi, jamii ya Ninawi, Yona alienda kuwatangazia habari mbaya kwao kuwa ndani ya siku 40 mji wa Ninawi utaangamia. Lakini mfalme yule akakiri makosa yake pamoja na wananchi wake, hata mifugo hakuiruhusu iende kula majani, wote wakafanya toba. Mungu akaghairi adhabu, Mungu akaghairi pigo, akasema nimewasamehe. Huyu ndiyo Mungu. Anapokuonyesha mbele yako unapopita kuna tatizo, kuna shida, maana yake ni kwamba usiende katika njia hiyo. Kama ukienda, haya ndiyo yatakayokupata. Na ndiyo maana ya unabii. Katika condition hiyo lisema ya kwamba kama atarudi, kama ataenda katika njia hiyo, ndiyo ile Mungu amewaonyesha wasaidizi wake, viongozi wenzake, ya kuwa asiende. Wengi wanatamani asiende. Hiyo asiende ni yeye kuingia katika mchakato huu ambao sasa ameuingia. Ninawi ikapona kwa sababu ilisikia sauti ya Mungu ilipowaambia kwamba acheni, mmetenda maovu sana. Ukija kwa katika hali ya mfalme, yuko mfalme mmoja anaitwa Hezekia. Soma katika kitabu kile cha Isaya. Mfalme Hezekia yeye alipokuwa katika ugonjwa, Nabii Isaya alitumwa na Mungu kwenda kwake, akamwambia Hezekia mfalme, Bwana anasema hutainuka katika ugonjwa wako, utakufa. Utakufa, maana maovu yako yamekuwa ni mengi, utakufa, hautainuka. Lakini akasikia sauti ya Mungu, akatoka kwenye kiti na kila starehe za kiti kile, akafanya toba, akalia, akamlilia Mungu. Tena Mungu akamtuma nabii Isaya akamwambia, nenda kamwambie mfalme Hezekia, nimesikia kilio chake, nami nimemsamehe na atapona, nitamuongezea umri wa kuishi miaka 15 zaidi. Huyu ndiye Mungu. Anapokupa taarifa ya hatari mbele yako, si kwamba anakutisha, anakupa hali halisi iliyo mbele yako. Anakupa jambo kubwa baya ambalo kama hutasikiliza, kama hutatii, kama utakaidi, hakika litakupata. Sasa kama umefata jambo hilo na tayari umeonywa, na onywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika. Kweli utavunjika. Yupo mfalme Sauli, alikataa sauti ya Mungu kupitia Samueli. Mungu alimwacha. Kila vita aliyokwenda Sauli hakushinda, alikuwa anapigwa. Hakuwa na ufalme wa amani, wala hakufa kifo cha amani. Adui zake walimuua kwa aibu na fedheha. Ninawakumbusha haya. Mungu akubariki sana. Nami nimekuja kuweka sawa. Naona wengi wanazungumza ombea, ombea. Sio kila unabii wa kuombea. Uko unabii wa kutoa onyo na kumweleza mtu hali halisi atakayokutana nayo, ajue leo nimeambiwa 1, 2, 3, nikifanya hiki kitanikuta hiki, nikifanya hiki kitanikuta hiki. Katika hayo Mungu awatangulie na kuwafunika wote. Muwe na wakati mwema. Kumbukeni ya kuwa zile nguo tatu zilizokunjamana sana na moja iliyokunjamana ambayo aliivaa, jumla yake ni 4, ni miaka 4 aliyomalizia ya mtangulizi wake, na kule kugombana kwa viongozi wenzake, wasaidizi wake, ya kuwa asiende asiende, ni hii hatua aliyochukua sasa kuingia katika mchakato huo. Mwisho wake ni matatizo, mwisho wake ni mauti. Mungu awabariki wote.